Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala an-nabiyil ummi الهادي إلى الصراط المستقيم وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة والجلال: ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rahma mwalimu wetu, kiigizo chetu, kipenzi chetu, tunu yetu kutoka kwa Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namshukuru Allah kuniwafikisha kuja hapa leo baada ya kutoka markaz kwa Sheikh Yahya, kwa kuwa nilikuwa na ahadi ya kuja hapa. Basi tukaongea na Sheikh Yahya kabla sijarudi Dar es Salaam, nipite nije nisalimie kuwaona wazee wangu, vijana wenzangu, wapenzi wangu kwa ajili ya Allah. Mwenyezi Mungu atuongoze sote katika njia ya sawasawa. Nimeona kwa dakika chache hizi niseme nanyi, na hawa watu wa media watatusaidia kwenye aya nilizozitaja katika surati Al-Mutaffifin. Wadhani kwa nini nimeteua aya hizi niziseme wala ukiduchu? Ni kwa sababu ya hali ya Waislamu ilivyo hivi sasa. Kule kwetu Sheikh Yahya tunasema hali imebadilika, imefikia mtoto sharubu, mzazi sharubu. Mbaya zaidi dume sharubu, jike sharubu, kama kambare. Waislamu tumekuwa maisha yetu yamekosa nidhamu. Unaweza ukafika mbali ukaona kana kwamba kuna watu wamekusudia kuja kuvuruga utamu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad ambayo aliyatikiza kwenye akili na nyoyo za masahaba: kuheshimiana, kuthaminiana, kupendana, kusaidiana. Ile kuwa Muislamu ametoka Dar es Salaam akaja Dodoma akahisi kwamba sina nitakachokosa, kila kitu nitapata. Waislamu wenzangu wapo, madarasa zipo, misikiti ipo. Bwana mmoja alimuomba Mwenyezi Mungu amjalie kila anachokiomba Allah awe anampa. Akawa anakithirisha, kwa maana anatenda kwa wingi ibada, lakini shida yake Allah amjalie lile analolitaka Allah ampe. Katika jumla ya maombi yake Allah amjalie pasitokee chochote kipindi cha uhai wake, muda wa sala umefika, alafu yeye akawa anashughulishwa na kitu kingine. Ya Rabbi, ninakuomba yani ikifika wakati wa sala moyo wangu unyime amani mpaka natekeleza ibada ya sala. Moja katika dua yake ilikuwa ni hiyo.
Dua ya pili, kwa sababu alikuwa kipindi cha Imamu Ahmad bin Hanbal, ya Rabbi, nakuomba nijaalie usinichukue katika dunia mpaka nikutane na huyu imamu anaitwa Ahmad bin Hanbal. Akawa yunaona umri unakwenda, kila anachokiomba anapata, mbona hili moja sipati? Huyu Imamu Ahmad bin Hanbal takuwa hai huyo, mbona simuoni? Nimekosea wapi ya Rabbi? Waislamu, Imamu Ahmad bin Hanbali na yeye anatoka kwake anakwenda kufanya kazi ya da'wa mji mwingine. Usiku mkubwa umemfikia katika ardhi iliyokuwa na msikiti mkubwa kama huu, hawezi tena kuendelea na safari. Akajisogeza karibu na msikiti kwenye kibaraza ajilaze, asubuhi baada ya sala aendelee na safari. Mara walinzi wa msikiti wamekuja kumtimua. Oya, chemka chemka, hapa sio mahala pa kulalala watu. Imamu anamwambia yule bwana, lakini mimi ni mgeni, nimeona hakuna mahala ambako nitajistiri usiku huu isipokuwa hapa msikitini, na baada ya sala ya subhi nitaenda zangu. Ubavuni mwa msikiti ndiyo nyumba ya yule muomba dua. Imamu anabembeleza abaki, yule bwana anamwambia toka, humu halali mtu. Yule bwana akasikia kulele zogo, anakuja, anafika, anauliza, vipi usiku mkubwa zogo hili? Huyu bwana kaja akavamia, anataka kulala hapa, hatumjui katoka wapi na nini na mafurushi yake. Sasa mimi mgeni, sina pa kufikia, Muislamu, na nyumba yetu ndiyo hii. Mlinzi kagoma, yule bwana anamchukua, basi twende nyumbani. Fika nyumbani, yule bwana ndio aliyekuwa anaomba dua, ya Rabbi usinichukue ila nikutane na huyo, wanasema nini, role model wangu Imamu Ahmad bin Hanbal. Anamchukua anamkaribisha nyumbani, hamjui kwamba huyu ndio nani, ndio Ahmad bin Hanbal niliyekuwa naomba Mungu, ya Rabbi usinichukue ila nimekutana naye. Walinzi wamemtoa msikitini, kilio chake Allah kakikubali, matokeo yake anaenda kumlaza nyumbani kwake Imamu Ahmad bin Hanbal. Kwa bahati mbaya yule bwana alikuwa na muda mchache kaondokewa na mkewe. Akamkaribisha imamu yule bwana chumbani kwake, tena akamkabidhi kitanda, hamjui ni nani. Muislamu kastirika kwa sababu ya nani? Muislamu hajajua bado ni nani, lakini muda wa kuwa ni Muislamu kachukua dhamana, nitamstiri huyu mwenzangu, nitampeleka nyumbani kwangu. Kalala. Kufika alfajiri, yule bwana kasali, anamsikia yule bwana anaomba dua, imamu kashtuka, kachukua udhu na yeye kenda akasali. Anamkuta yule bwana mara kafanya nyiradi, mara hili, mara wanamaliza akafanya suratul Fatiha. Akawa anamuuliza, wewe haya umeyafanya, lugha zetu za leo, madalilu, una ushahidi gani? Mimi sijui kusoma, napenda dini, lakini kuna mtu nampenda kweli kweli. Nilipata kusoma mahala akisema Muislamu kila jambo lake liongozwe na dua, na mimi nikaona dua ya kwanza ni suratul Fatiha. Kwa kila ninapotaka kuomba dua mimi naanza na suratul Fatiha, Qur'ani, ufunguzi wa kila kitu. Akajieleza, huyo role model wako nani unayemuiga? Niliwahi kusoma makala ya mwanachuoni mkubwa, bila shaka wewe huwezi kumjua kwa namna ulivyo, huwezi kumjua nani. Mwanachuoni mkubwa anaitwa Ahmad ibn Hanbal. Ala, akajieleza, akamwambia unamjua? Akamwambia simjui. Basi mimi ndio Ahmad ibn Hanbal. Sallu ala nabi. Yule bwana akala mweleka chini pu. Nilikuwa na dhana mbaya Mungu hajanipa, namtaka Imamu Ahmad. Leo amemleta nyumbani kwangu, chumbani kwangu, kitandani kwangu, tena kasali alfajiri kwenye msala wangu. Wakatengeneza udugu. Sitaki kukieleza kisa chote.
Lakini kwa zama zetu unaweza ukamchukua mtu umtutike ndani, alale ndani mwako. Wakati wa dini kweli Uislamu ndio hivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuna jukumu kubwa tulioko hapa kwenye jamii zetu na kizazi chetu, kujenga nidhamu na hishma. Uislamu ama Waislamu leo nidhamu zimepotea, hishma zimepotea. Waislamu hawajui nani shekhe na hao mashekhe hawaheshimiani. Basi kila mmoja yeye ana fakhri, yeye anajua kuliko wengine, yeye anatamba, yeye ni mtaalamu kuliko wengine. Mabwana, kuswali kwetu, kufunga kwetu, kutoa kwetu sadaka, kuvaa kwetu vizuri, kujilinda na kila aina ya machafu, kama hatujajijenga na tabia njema, kuheshimiana, kuthaminiana, kuna hatari tutakwenda kuzijutia, ibada zetu zitapotea. Watu leo wanaswali sana, wanafunga sana, wanavaa sana mavazi ya sunna, na wengine wanajipamba mpaka kwa ndevu kama za kwangu, na nyingine zinapita hizi, lakini hawajali watu, hawaheshimu watu. Inna hadha dina kullahu khuluqun faman zadaka fil khuluqi faman zada alayka fil khuluqi zada alayka fi dini. Mabwana, hii dini mnavyoiona yote imebebwa na muhimili unaoitwa tabia njema. Ukimuona mtu amekupiku, amekuzidi kwa tabia njema, kuwa na imani kanipiga bao mpaka kwenye dini, simuwezi. Ishara ya kuwa mwanadini wa kweli, ishara namba moja ni nini? Tabia. Angalia Mungu alivyoumba, yatazame masikio, hayana tabia ya kufunguka na kufunga. Mmeyaona masikio yenu? Kama huyaoni ya kwako, tazama ya mwenzio. Masikio hayana tabia ya kufunguka na kufunga, yakabana yakacha. Itazame pua, hata ikicheza pua haina tabia ya kubana na kufunguka. Lakini viangalie viungo viwili, vyote vipo kichwani huko huko. Yatazame macho, yana tabia ya kufunguka na kufunga. Tazama kinywa, kina tabia ya kufunguka na kufunga. Maana yake nini? Mwanadamu kusikia, sikia kila kitu, kwa sababu geti limeachwa wazi. Mwanadamu kunusa, nusa kila kitu, geti limeachwa wazi, lakini usitazame kila kitu, lakini usizungumze kila kitu. Ndio maana mdomo unafunga na kufunua. Kuna vingine sema, vingine usiseme, kuna vingine tazama, kuna vingine usitazame. Ama kunusa, we nusa tu, hata kikiwa kinyesi nusa, lakini hakikuhusu. Katika tabia njema, kuheshimu viongozi wa dini, na kama wewe pia ni kiongozi wa dini, heshimu viongozi wa dini wenzio. Hatari iliyowakumba Waislamu, na tumepigwa na ghazwul fikri, vita vya kimitazamo, vita vya kiakili, na hasa kizazi chetu sisi vijana. Yani tunaamini kabisa wenyewe ile hadithi ile ya Bwana Mtume tumeielewa vibaya ile. Kullukum li adama wa adamu min turab la fakhra li arabiyin ala ajamiyin wala li ajamiyin ala arabi. Nyote mmetoka kwa Adamu na Adamu ameumbwa kwa udongo. Kwa hiyo hakuna mmoja yote wa kumfanyia fakhri, si Muarabu kumfanyia Muajemi, mtu asiyekuwa Muarabu, wala asiyekuwa Muarabu asije akatamba na kujifakharisha kwa aliyekuwa nani. Sema kule nini katika surati Al-Hujurati, inna akramakum inda Allahi. Sasa hii imepelekea kuwa na kibri. Sasa msikilize Mwenyezi Mungu, tuokoe muda. Wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Wailul lilmutaffifin, ole wao. Kitengo maalum chaitwa wailu kipo motoni, hicho kimeandaliwa kwa watu maalum. Wakina nani? Almutaffifina, wale ambao maisha yao ni kupunja punja, hawatimizi. Wao shughuli yao ni kufanyaje? Kupunja punja. Mungu hakutaka kuwataja wote wapunjao, akamtaja mmoja, waliobakia jaza mwenyewe. Kamtaja mmoja tu, wengine jaza mwenyewe wenye tabia ya kupunja. Wa kwanza nani? Alomtaja Mungu, alladhina idha ktalu ala nnasi, akawataja wafanyabiashara pindi wanapofanya biashara zao wakawapimia wengine, sawa kilikuwa ni kipimo uzito ama kipimo ujazo, yote ni vipimo eh? Kipimo uzito ndio ile kilo, kilo mbili, ile kipimo ujazo. Kuna biashara twauziana kwa ndoo, kwa madebe, kipimo ujazo. Sasa hawa wanawapunja wenzao, ataweka mbatata mbovu mbovu chini, juu zinakuwa nzuri, zinavutia. Alladhina idha ktalu ala nnasi, wale ambao wakienda kununua wao kwa watu, yastaufuna, wanataka watimiliziwe sawa sawa, kilo 100 iwe ndendende 100, na ikiwezekana ongezewe. Yastaufun, tatizo akirudi kuuza sasa. Wa idha kaluhum, wao wakipima kwenye kipimo ujazo, au wazanuhum, au ama kwenye vipimo uzito, kilo 1, kilo 2, kilo 3, yukhsiruna, wanawapiga wenzao, wanawatia ushoti. Unakwenda dukani unanunua mchele, unasema nimenunua kilo 5, kumbe 4.5. Kuna vitu vimewekwa. Allah akaleta ukali kuonesha hapendi tabia ya kupunja. Ala yadhunnu ulaika, hivi hawana yakini hawa wenye tabia ya kupunja, annahum mabuthuna, kwamba hakika pamoja na mitindo yao michafu watajafufuliwa liyaumin adhim, kwa ajili ya ile siku nzito. Amma yatasaalun anin nabail adhim alladhi hum fihi ndio ile ile siku ya Kiyama, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Huyu ni mtu mmoja anapunja vipimo, anayeuza vitambaa mita 1 haitimii, anayeuza unga hatimizi, anayeuza maharagwe hatimizi, wenye biashara za ndoo na madebe hawatimizi. Sasa watu wanasoma, walimu wa leo wanabaki aya hii kuwakandamizia wafanyabiashara. Kitaalamu, ndugu Waislamu, hii tatfif, kupunja punja, kupo namna ngapi? Kupunja kupo namna mbili. Kuna tatfifu mizanin wa tatfifu ahwalin. Kuna kupunja mizani, unaingia kwenye aya hizi, lakini kuna kupunja hali za watu, sifa za watu. Allah Rabbul Izzati wal Jalal alipomuweka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wewe ukipunguza daraja yake umeingia katika wailul lilmutaffifin. Allah ametaka babako na mamako waheshimu. Ukiwapunja hadhi zao na heshima zao unaingia katika wailul lilmutaffifina, na wewe taa ya hatari na kuwakia, jangwa la moto linakusubiri. Wazazi wanatakiwa wapate heshima yao ipasavyo. Hivyo hivyo viongozi, iwe wa kiserikali. Imamu Ahmad bin Hanbali alisema, lau kana lana duaun mustajaba la da'auna bisultan. Mungu angetupa uwezo tukiomba tu tunapokelewa hapo hapo. Mtu wa kwanza tungekuwa tunamuombea kiongozi wetu, kwa sababu kunyooka kwa kiongozi ndiyo kunyooka kwa nchi. Kiongozi akivurugikiwa na nchi nayo imekwisha. Wa kaifa yastaqimu dhillu waludu a'waju, wapi uliona kivuli cha mti kikanyooka wakati mti wenyewe umefanyaje? Sasa kuna watu wanatuaminisha Kulaani viongozi, wanaamini viongozi wakilaanika nchi inapona. Viongozi wakilaanika na sisi tumekwisha. Haya, tuanze hapo. Unaishi vipi na wazazi wako? Kama umebahatika wazazi wako wapo hai, baba yako, mama yako, babu yako, bibi yako, hao unaishi nao vipi? Hautoingia katika wailul lilmutaffifina, na wewe ni katika watu wenye kupunja. Anza leo, rudisha heshima, adabu, nidhamu ya wazazi wako. Usibaki katika tatfifu mizani tu, nenda mpaka katika tatfifu ahwal. Aladatu muhakama, katika sheria kanuni inasema aladatu muhakama, utamaduni na kawaida inafanywa kuwa ni muamuzi katika matukio. Ukija Tanzania, kitenge ni vazi la watu gani? Wanawake, eh? Kwa hiyo mwanamume akivaa anaingia kwenye makosa. Lakini ukienda Nigeria, kitenge pia ni kitambaa cha kushona suruali na shati. Kwa hiyo ukivaa Tanzania kitenge haramu, Nigeria unaruhusiwa kuvaa. Aladatu muhakama. Fahamu vizuri eh? Uwezi wewe ukatoa zakatul fitri unga Dar es Salaam. Aladatu muhakama. Kuna mikoa ugali ule ndio chakula bora. Nenda katoa zakatul fitri unga huko, ukipeleka mchele hawakuelewi. Aladatu muhakama. Kule ndio chakula chao. Sasa wailul lilmutaffifina, vijana wenzangu, wanangu, wapwa zangu, kwani nyinyi hamjui suruali inavaliwa wapi? Ukaitoa kiunoni ukapiga nusu mlingoti, wailul lilmutaffifin, unahusika. Alokuambia uoneshe wenzio makalio nani? Tunataabishana misikitini, swafu ya nyuma, mtu kateremsha suruali unarukui, tunanusa chupi mpaka swala inaisha. Ina maana nyinyi pa kuvalia suruali hampajui? Maneno sio wapenda penda watu hayo eh? Lakini ndo waambie hivyo hivyo, dawa jipu kutumbua. Uislamu duniani alipokuja Bwana Mtume Muhammad, waliousoma Uislamu hawakuona kitu kinachonoga kama Uislamu. Maanake Uislamu hakuna mahala umeacha. Vipi baba aishi na mwanawe? Vipi mtoto aishi na babake? Vipi mama aishi na mwanawe? Vipi mtoto aishi na mamake? Hivyo hivyo babu na bibi, hivyo hivyo mtoto na mwalimu wake, hivyo hivyo mtu na jirani yake, hivyo hivyo mtu na rafiki yake. Uislamu mpaka ukafika mahala ukatoa maelekezo, jamani, tuchague marafiki, usiokoteze. Watu wa adabu wana maneno yao, wanasema manjalasa janasa. Ndio, manjalasa janasa, alifu ya musharaka hiyo eh? Wasomaji wa lugha, watu wakikaka pamoja sana ufika wakati wakaambukizana vitabia. Kuna mtu kikaa naye sana, hata mwanamke akikaa na mwanamume mkweli mkweli, inategemea nani mwepesi moyo wake. Ima atakayeathirika atakuwa mke na yeye atakuwa mkweli kama mumewe, ima atakayeathirika atakuwa mwanamume kama atakuwa falafala hivi, na yeye atakuwa muongo muongo, mpuzi mpuzi kama mkewe. Sasa wewe utateua mwenyewe, wewe fala au vipi? Lakini mara nyingi mwanamke anapita katika mienendo ya mumewe kwa sababu ndio nini? Kiongozi. Arrijalu qawwamuna ala nisa, man jalasa janasa. Watu wakiishiishi sana huambukizana vitabia. Uislamu uliangalia hivyo ili mradi watoto wajue wapi wakae. Leo bahati mbaya kuna maneno nimeyasema wiki iliyokwisha mahala, kuna watu hawajanielewa, na ninajua hata panikigusa wengine watawauma. Angalia Waislamu leo watoto zao shule wanasomesha wapi? Mtoto kapelekwa nursery school, katika shule haina dini hata kidogo, shule sio ya Waislamu. Mtoto yule akiwa mdogo unampeleka kule, unatarajia awe nani? Primary standard 1 mpaka 7, secondary form 1 mpaka form 4 mpaka form 6. Mnategemea hapa mna kiongozi atakuja kuwa na dini we? Nilisema msikitini kwangu siku moja, hawa ndio wale anataka kusema tumswalie mtume kwa sababu Muislamu dini yuko, anatafuta wanasemaga vipi vile, anatafuta muda unakwenda ndo anatoka tena mtume oye.
Kulelewa kwenye maisha ya dini. Waislamu sasa hivi milioni 3, milioni 4, milioni 5 anasomesha mwanawe katika shule hazina dini kabisa. Usishangae mtoto anarudi nyumbani anadonyoa. Mmetaka wenyewe. Muangalie Muislamu anavyohamanika mwanawe apate elimu ya sekula, lakini rudi upande wa pili, Muislamu huyu anavurugwa mwanawe kupata dini. Sote tunataka yes no. Ndio nini? Mimi elimu hii wa Ukisrawi hii ndio imenileta Dodoma. Mimi sikuja kutafuta posa kuoa mwanamke huku, mimi nimekuja kwa ajili ya dini. Nikitoka hapa airport mule hamna kufunga kibao, mule unalala tu pepo. Elimu hii, hakuna elimu isiyo la sahiba ilmin mamqutun. La sahiba ilmin mamqutun. Hayupo mwenye taaluma ya aina yoyote akabezwa. Elimu ni elimu. Hata ukimuona mtu anazama uvunguni mwa gari, usimuona ana akili. Akitulia elimu ile ile ya kugarauka chini ya magari anatoboa. Nayo ni elimu. Usidharau taaluma ya mtu. Maana inawezekana wewe Sheikh Yahya, kwa sababu shekhe una mifikihi, una misira, ukamdharau mtu anajua mahesabu. Kesho kutwa anakuja mtu na kesi ya kurithisha, utaanza kujitafuna tafuna midomo. Lazima aje mtu wa nini? Kurithisha kunahitaji hesabu. Wewe shehe ukadharau Kiingereza, mimi naweza kupoteza muda wangu kusoma Kiingereza. Mjomba, utasafiri. Unakwenda nchi za wazungu, mule hatujazi swalatul asri, mule ung'eng'e. Unajaza kwenye karatasi ile Kiingereza. Kwa kila elimu ina kazi yake. Hata rafiki yangu Saimu, hii nayo ni elimu. Wewe unaweza ukapiga picha kamera yako ukaseti hapo, mimi nikatoka na vichwa vitano kaa pweza. Elimu nayo hii. Usije ukasema kila anachojua mtu elimu ukataa kuhukumu, basi kama ndio hivyo hata kujamba nako ni elimu. Hiyo inaitwa ilmu, lakini ni ilmu jibili. Maana elimu ziko mbili eh? Kuna al-ilmu al-muktasab wal-ilmu al-jibili. Kuna elimu inayotafutwa na kuna natural education, ile elimu ambayo mtu hata mtoto mdogo apelekwi shule. Al-ilmu al-jibili. Mtoto anajua kabisa, ukimwekea chuchu anajua pale mimi nafyonza, na hawezi kuliachia domo akabandika tu, sio kamfundisha nani, lazima ayavute yale aje. Ile ni al-ilmu ya maumbile, na anajua ikiwa hivi, mtu yoyote anajua hii njaa, huu sasa ngili, tumbo ndio hilo linalouma. Lakini umaji wa tumbo yankasimu ila aqsami, kuna migawanyiko umaji wa tumbo, unajua kwamba huyu ngili, hii njaa, hii kikadha. Sasa elimu ya kusoma isidharauliwe. Kwa niwaombe Waislamu, kwa wakati tuliokuwa nao, kama hatukuamka mbele, kuna hatari tutakuja kupata mashehe feki. Elimu ya dini sasa haisomwi. Sijui huku Dodoma shekhe, Dar es Salaam mtoto anatoka kwenda skuli saa 12 asubuhi, anarudi saa 1 usiku. Madrasa anaenda huyu. Alafu baadaye mnasema tunashukuru Waislamu bungeni tuko wengi. Waislamu wa bunge, Waislamu twendeni tukatafute waliokuwa bungeni, wao wabunge wenyewe wanajua dini. Ndio wale wameona kwenye kitabu cha Kiswahili hata hawajui maana yake. Amesema Mtume SAW, yani anashindwa hata kujua hii maana yake sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad.
Shida asome dini na asome.